Tanzania Tuitakayo, ilani ya uchaguzi ya Azaki Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania Oktoba 2015. Wazo la kuweka wazi matakwa ya asasi za kiraia Azaki juu ya Tanzania Tuitakayo katika mfumo wa ilani ya uchaguzi lilitokana na mkutano wa watetezi wa haki za binadamu uliofanyika tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2015 kwa lengo la kutathmini nafasi ya asasi za kiraia katika michakato ya kidemokrasia ikiwemo uchaguzi mkuu. Mkutano huu uliazimia pamoja na mambo mengine kuundwa kwa kikosi kazi kitakachoandaa rasimu ya ilani hii kwa niaba ya Azaki. Inaleta faraja kubwa kwamba ndoto hii imeweza kutimia na kuwezesha kukamilika kwa ilani hii. Kwa sababu hii, shukrani nyingi ziwaendee wote walioshiriki katika kuibua wazo lenyewe.
Kipekee tunapenda kutoa shukrani zetu kwa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC kwa kukubali kuratibu shughuli nzima ya upatikanaji wa ilani hii katika hatua zake zote. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa ujumbe wa timu maalum ya wanaazaki kutoka asasi zifuatazo: Angoza, Jumuiya ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali Zanzibar, JUKATA, Jukwaa la Katiba Tanzania, TCIB, Shirika la Taarifa kwa Wananchi Tanzania, LHRC, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, SHIVYAWATA, Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu Tanzania, TGNP, Mtandao wa Jinsia Tanzania, THRDC, Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania, Wahamaza, Wanahabari wa Habari za Maendeleo Zanzibar, Policy Forum na YPC iliyoshiriki katika uandishi wa ilani hii. Na kwa umuhimu kabisa, tunatoa shukrani za dhati kwa wakurugenzi wa Azaki waliokutana tarehe 14 mwezi wa 8 2015 kuridhia kwa pamoja kuwa ilani hii itumike rasmi na Azaki za Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu.
Pia tunawashukuru wale wote waliowezesha kupatikana kwa ilani hii kwa njia mbalimbali, wakiwemo Open Society Initiative for Eastern Africa na Foundation for Civil Society. Maudhui na muundo wa ilani. Ilani hii ni matakwa ya asasi za kiraia kuelekea na baada ya uchaguzi mkuu kuhusu Tanzania Tuitakayo. Ilani hii imetengenezwa kwa ushirikiano wa asasi za kiraia Azaki Tanzania na inalenga kutoa mwongozo kwa wananchi na vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kuzingatia katiba, sheria za nchi na haki za binadamu katika mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Hivyo basi, ilani hii ni dira na mwongozo kwa wananchi, wagombea, vyama vya siasa, serikali na wadau wengine kuzingatia mchakato wa uchaguzi ulio huru, wa haki na amani. Pia ni mwongozo kwa wanaoomba ridhaa ya kuongoza kuzingatia masuala ya msingi ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni yenye tija na maslahi kwa umma, kwa maendeleo ya taifa kama yanavyoainishwa katika ilani hii. Kimuundo, ilani hii ina sura kuu nne. Sura ya kwanza inaelezea dhana na umuhimu wa uchaguzi. Sura hii inaelezea kwa ufasaha namna ya uchaguzi na umuhimu wake kwa maendeleo ya taifa letu. Aidha, sura hii inawafahamisha wananchi uzito halisi wa kura zao na pia kuelezea maana ya uchaguzi huru na wa haki pamoja na vigezo vyake. Vile vile, sehemu hii ya kwanza inaelezea hatua muhimu za uchaguzi na changamoto zake. Sura ya pili inatoa dira na mwongozo kwa wanasiasa na vyama vya siasa wanaotafuta ridhaa ya kuwa viongozi kupitia uchaguzi. Hii ndiyo sehemu maalum ya ilani inayoelezea Tanzania Tuitakayo. Sura hii inaelezea ndoto za Watanzania zinazopaswa kutimizwa na viongozi wa serikali itakayoingia madarakani baada ya uchaguzi. Vile vile inaelezea kwa ufasaha maana ya utawala wa katiba na sheria, mgawanyo wa madaraka, ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, Ulinzi na matumizi sahihi ya rasilimali za nchi, huduma za msingi kwa jamii, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za umma na utawala, rushwa na ufisadi, uwajibikaji wa viongozi pamoja na nafasi ya asasi za kiraia katika ulinzi wa haki na kuhimiza maendeleo endelevu nchini. Sura ya tatu ni mahususi kwa wito wa AZAKI kwa wadau mbalimbali nchini, hususan wananchi, vyama vya siasa, wagombea katika uchaguzi, tume za uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya habari, viongozi wa dini, wadau wa kimataifa na watumishi wa serikali kuzingatia ushiriki kamilifu na ulinzi wa amani na haki za binadamu katika mchakato mzima wa uchaguzi na Tanzania tuitakayo kwa maendeleo ya taifa sasa na vizazi vijavyo. Sura ya nne na ambayo ni ya mwisho ya ilani ni hitimisho. Sisi ni akina nani? Sisi ni asasi za kiraia AZAKI za nchini Tanzania zilizoundwa na kutambulika kisheria na zinazofanya kazi katika masuala mbalimbali ya kisheria, kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Kwa umoja wetu tunasimamia na kuhimiza utawala wa sheria na haki za binadamu na masuala yote ya kimaendeleo ili kuhakikisha maisha ya Mtanzania yanakuwa bora katika nyanja zote. Katika masuala binafsi, kila asasi au kwa makundi yao wanayo ilani inayogusia masuala yao kiasasi. Lakini kwa pamoja, masuala yote yenye maslahi ya pamoja kama wananchi kwa maendeleo ya taifa tumeyawasilisha kupitia ilani hii ya uchaguzi. Kwa ujumla, sisi ni Watanzania wazalendo, wapenda maendeleo endelevu, watetezi wa haki za binadamu na wasimamizi wa utawala bora na utawala wa sheria.
Tanzania tuitakayo. Sifa za kiongozi anayefaa. Uchaguzi ni sehemu kuu ya michakato ya kidemokrasia duniani kote. Sisi asasi za kiraia tukiwa watetezi na wasimamizi wa demokrasia, utawala bora na haki za binadamu, hatumuungi mkono mgombea yeyote wala chama chochote cha kisiasa kinachofuata kuingia madarakani, wala hatulengi kuchukua dola. Kwa ujumla wake, uchaguzi huundwa na wadau wengi, lakini makundi makuu mawili ni wapiga kura na wapigiwa kura. Ili wapiga kura waweze kuchagua kiongozi atakayeweza kusimamia maendeleo ya nchi na kuhakikisha amani ya nchi inazidi kudumu, haina budi kuwa na vigezo vya kiongozi bora. Vigezo hivyo ndiyo dira inayoongoza asasi zote na wananchi kwa ujumla kuwapigia kura wanaotafuta ridhaa ya kuingia madarakani. Kiongozi anayefaa ni yupi? Hivyo basi, kwa kutambua jambo muhimu na kuwa na kiongozi anayefaa, asasi za kiraia AZAKI kwa umoja wetu tunakumbusha kuwa kiongozi anayefaa kuiongoza Tanzania tuitakayo ni mtetezi na mlinzi wa katiba na haki za binadamu. Hii ni sifa kuu kwa kiongozi yoyote yule, kuanzia ngazi za chini za serikali mpaka ngazi za juu. Kiongozi bora ni yule anayeweza kusimamia, kutetea na kulinda haki za binadamu. Awe na utashi na busara za kiongozi na asiyekubali kupitisha na kusimamia sheria mbovu zenye kukandamiza haki za binadamu. Ni muwazi katika utendaji kazi wa serikali na anayethamini ushirikishwaji wa wananchi katika mipango ya umma kwa maendeleo ya taifa. Kiongozi anapaswa kuwa muumini wa maendeleo shirikishi yatakayoweza kuinua uchumi na kutengeneza mazingira rafiki ya ajira. Ni mwajibikaji na aliye tayari kufanya maamuzi yenye tija kwa taifa, pamoja na kuwawajibisha viongozi wengine wa umma wanaposhindwa kutekeleza majukumu yao bila kuvunja sheria za nchi. Ni mwadilifu, asiyetoa wala kupokea rushwa, mzalendo kwa nchi yake na aliye tayari kuondoa mifumo ya rushwa na ubadhirifu nchini. Ni mahiri katika kusimamia na kulinda rasilimali za nchi yetu, ikiwemo kupinga mikataba ambayo haina tija kwa nchi yetu. Na mwisho, anayeamini kwa dhati katika misingi ya usawa wa kijinsia kwa mapana yake. Tanzania tuitakayo. Vipaumbele vikuu vya AZAKI.
1. Katiba mpya. Tukumbuke kuwa mchakato wa kuandika katiba mpya ulikwisha anza na umetumia pesa nyingi za Watanzania. Ni wazi kuwa hadi tunapokwenda kupiga kura Oktoba 25 mwaka huu, mchakato wa katiba mpya hautakuwa umekamilika. Kwa mantiki hiyo, sisi wana Azaki tunawataka wagombea wanaotafuta ridhaa ya uongozi watumie muda wa kampeni kuwahakikishia Watanzania kuwa wataendeleza mchakato wa upatikanaji wa katiba ya wananchi ndani ya muda wa miaka 2. Pia wahakikishe wananchi kuwa watarudisha misingi ya upatikanaji wa katiba kwa kuweka mazingira yatakayoheshimu maoni ya wananchi na kujali ushiriki wa wananchi wote katika kutunga katiba ya taifa lao.
2. Sera ya uchumi wa kitaifa. Tunataka kiongozi ambaye anatambua kwamba pamoja na kuwa kwenye uhuru zaidi ya miaka 50, Watanzania wengi bado ni masikini licha ya kuwa taifa hili lina utajiri mkubwa. Tunamhitaji kiongozi atakayeweza kuja na sera ya uchumi wa taifa yenye malengo ya kulikwamua taifa kiuchumi kwa kujenga mazingira sawa ya kiuchumi kwa Watanzania wote bila kuweka matabaka ya walionacho na wasionacho. Tunahitaji kuona sera ya taifa ya uchumi itakayosaidia kuliinua taifa kutoka kwenye taifa linalotegemea misaada na kuwa taifa linalojitegemea kiuchumi kwa kuongeza uzalishaji wa ndani, kukuza viwanda vya ndani na kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima ya serikali.
3. Usimamizi wa rasilimali za umma. Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizobarikiwa kuwa na rasilimali ambazo ni ardhi, madini, gesi asilia, mafuta, bahari, maziwa, mito, wanyamapori na misitu asilia. Katika miaka ya hivi karibuni, ulinzi thabiti wa rasilimali za nchi, hususan kwa mamlaka husika, umekosekana nchini, hali inayosababisha upotevu na ubadhirifu wa rasilimali za nchi. Kwa mfano, uvunaji haramu wa rasilimali misitu na bahari, umilikishwaji wa ardhi ya wazawa kinyume na sheria, pamoja na ujangili wa wanyamapori. Pia tumeona viongozi wakiingia mikataba ya uwekezaji, uvunaji wa rasilimali isiyo ya tija kwa taifa. Tunawataka viongozi wote wenye kuwania nafasi za uongozi kutamka bila kificho namna watakavyosimamia na kulinda rasilimali za nchi ili zitumike kwa manufaa ya taifa na watu wake.